Abagosha na bankime mwagugu hamujamboko. Sasa likipindi limeanza la darasa la uhuru la maarifa, na tunakandamiza na tunagonga kisitaa. Sasa habari kwenye jambo lolote maishani, dawati linakwambia ufanye kwa ubora, yaani ni excellence. Ukifanya kitu kwa ubora, yaani lile excellence, hata kama ni biashara iwe ni nini, utaona tu watu wanakuja wanakufuata. Lakini ukifanya tu haraka haraka, sampu sampu, uweze kupata wateja au uweze kufanya kitu chochote vizuri, utaona kama umerogwa, kumbe kichwa chako ndio kimerogwa. Na kitu chochote kinahitaji mwendelezo, sio leo nyanya, kesho vitunguu, kesho kutwa umepata biashara nyingine tena. Ndio kama nilivyosema sasa kwamba ubora unaendelea pia na kufanya kitu kimoja. Leo unauza nyanya, kesho unaacha kuuza nyanya. Ukisikia mtu amepiga hela kwenye mbeti, unaacha biashara. Ukisikia watu wamepiga hela kwenye limpunga tunaolima huku Iponeka, na wewe tena unaenda kwenye mpunga. Unamzungusha Mungu, hata ubora hauna, hata riziki anashindwa akupatie wapi. Ukisikia kuna kilimo cha nyanya Iponeka, unakuja. Nyanya zikikata, ukisikia kuna sehemu tena na mazao yanatoka, unaacha, unaenda unafanya. Unaacha tena hiyo biashara, tena unaenda kufanya biashara nyingi. Zingatia ubora kwenye kitu kimoja ili uweze kutoka kimaisha. Utakuwa unazunguka kila siku ukizani mchawi, kumbe unajiroga mwenyewe.
Sasa hapo Msukuma umeongea vema sana. Utakuta watu wengine anatoka anaenda ku sokoni huko masokoni, anaenda kununua nyanya. Akifika anaanza kuona vitu vingine, anaanza kununua, mara lete ubuyu, mara lete sijui nini, mara kanga. Hii kanga nilikuwa naipenda hii. Ananunua hata bajeti yenyewe hakuweka, lakini ananunua tu mavitu mavitu tu ili mradi tu anunue. Hiyo nayo inazingatia ubora. Utaona hela yako bei haifanyi nini, hela haikai. Kumbe unajiloga wewe mwenyewe, unanunua mavitu ambayo hata ukwenda kupanga. Ukisikia mwenzako kanunua kijola, na wewe unataka ushindane na yaani leo hata kasauti be Msukuma sijala kanyama kaumbwa kasauti hakatoki vizuri. Huo ndio ubora tunaozungumzia, sio mnakurupuka tu. Ndio kama nilivyosema sasa, hata ukiwa hupangilii mambo yako ya pesa, kila kitu unanunua, vitu vyote unataka wewe ununue, huo nao ni ubora kwenye maisha yako. Hivyo we ndugu msikilizaji unayotusikiliza katika somo hili leo la ubora, zingatia kufanya mambo kwa ubora, panga vitu vyako kwa ubora, utaona maisha yanaenda tu, maisha yaende tu, maisha yataenda tu, yatakuwa mazuri. Sasa sio una panga panga mambo yako ovyo ovyo, halafu unataka ufanikiwe. Ina maana hata kama ukiamka asubuhi na kurupuka kama sungura hautandiki, ina maana nao ni ubora, siku yako itakuwa ni mbaya. Usiwe mtu wa kukurupuka kurupuka tu, tandika hata kitanda vizuri kabla hujaamka, na ndipo mawazo siku yatakuwa bora. Na ndio maana sasa tukaleta hili dawati la maarifa ili mupate maarifa.
Sasa Mnyalu, ngoja nicheze kidogo. Yaani sasa ngoja niimbe. Baada ya kumaliza masomo nilipata kazi. Wazazi wangu walinihusia jinsi ya kukandamiza maisha na walimwengu. Sasa naishi na watu vizuri. Sasa naishi na watu vizuri. Yaani hapa kwenye ubora tena ulipoongea Mnyalo, umeongea wenyewe. Asubuhi ndo inauweka siku yako yote itakuwaje. Ukianza vibaya asubuhi utakuwa mbaya. Kwa hiyo asubuhi mkumbukage na kupiga mswaki, mtandike vizuri, ndipo na mawazo na mambo yako yatafanikiwa. Ukiamka tu umejigoloweka goloweka tu, yaani siku itakuwa mbaya na utakuwa na ubora na mafanikio maishani mwako.
Alafu ongeza na hili mwanawani, nisikilize. Yaani iko hivi, mwisho mimi napenda kusema kwamba kutapambazuka, tutajaribu tena. Kwa hiyo kama ulifeli kwenye ubora kutokana na masomo haya tuliyoyatoa kwenye hili kipindi la maarifa, hebu anza tena, jiambie kutapambazuka, tutajaribu tena. Na ndiyo maana tumeamua kukaa jua linapoenda kuzama, mtuone, mjue kwamba tumezika ya zamani. Kila ukiamka jiambie kutapambazuka, tutajaribu tena, na ubora utauweka tena, maana baada ya kupata lisomo la leo uweke ubora uwe vizuri kabisa. Mnyalu, funga likipindi sasa, tuendage, maana majua yanaenda kuzama huko, tusije tukaliwa na afisi huku.
Nye twidinda, yaani ni kwa mamlaka niliyopewa na Lingosha ndidinda, yani kabisa nafunga likipindi. Leo nadhani tumeelewana, tumeongea ubora na kuto kuhamahama kwenye mambo unayoyafanya. Utajichelewesha alafu utasema watu wanakuloga, kumbe unajiloga mwenyewe. Kwa ile kipindi tumeelewana, nalifunga na makufuli kama hivi mliposema tulifunge, na mimi nasema kutapambazuka, tunajaribu tena. Kutokana na likipindi hili, sika ya samani, anza kushika haya tuliyokuambiaga leo ndo ufanye. Kwa herini, leo tulikuwa juu ya vidunda, tutarudi tushuke sasa, maana fisi na usafiri wasije wakaja wakatula, na usafiri hatuna. Bye bye, tuonane kesho.